Sema lazima ataongea huyo.
Wasi inapiga hii waya.
Wireless. Hiyo inafanya kazi.
Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA, ambayo ni taasisi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mara ya kwanza imefika Zanzibar kufuatia majanga mbalimbali yanayojitokeza, hususan kuungua kwa mahoteli na makazi ya watu, ambapo mwenyeji wa mapokezi hayo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja RC Ayub Mohamed Mahmud, ambapo kwa kuanza walitembelea makazi ya Mzee Makame ambaye alipatwa na majanga hayo ya moto na kisha kuelekea kwenye ukaguzi wa hoteli mbalimbali mkoa wa Kaskazini Unguja.
Sema kweli tukio lilipotokezea jana ilikuwa ni majira kama saa 2. Binafsi sikuwemo. Nilikuwa nimeenda darasa juu kule Kigamboni. Kuna mtu alinipigia simu wakati narudi. Nikapokea, nikamuuliza vipi, akaniambia upo nyumbani? Nikamwambia sipo nyumbani. Nafikiria uko nyumbani, nilitaka nikuulize kitu. Nikamwambia sipo nyumbani, lakini nateremka naelekea nyumbani. Kwa pale simu akakata na mimi nikateremka. Kwa bahati huku ni sehemu ya bondeni, nikaona moshi mwingi sana. Nafika, kumbe kuna taarifa ya ajali. Watu njiani wakawa wanasema kuna ajali imetokezea pale jirani ya dispensary. Oh, subhanallah. Nafika watu wameshatanda kwa kweli. Na chumba hichi hapa ndicho ambacho watu walikuwa walitoa support ya mwanzo. Vijana walikuwa walitoa mashirikiano makubwa sana katika kuzima ule moto, sababu ndipo walipouona. Lakini bahati nzuri au mbaya, chumba hichi na hicho hapa tayari, hasa hichi, kwa sababu kuna nini pale, kuna plug moja pale, switch ile ilikuwa ina matatizo, siku nyingi si hatutumii. Sasa ulianza hapa moto, tunavyofikiria sisi chumba hichi.
Tumeguswa na jambo hili na tumeguswa kwa kweli kwa huzuni na masikitiko makubwa, na ndio maana tukasema kwamba kipekee tupate nafasi ya kuja kuona kwanza ukubwa wa hiyo athari iliyotokea, lakini pia kuwaona wale wahanga kwa maana waathirika wenyewe. Na kwa msingi wa nyumba hii, wahanga kwa maana waathirika wako aina mbili. Kuna wahanga wakazi wa hii nyumba ambao si wamiliki, na kuna wahanga ambao ni wamiliki wa hii nyumba ambao si wakazi. Na wote kwa pamoja tunawapa pole sana, kwa sababu wote wameathirika. Kwa utaratibu wetu wa kiserikali ni kwamba kamati yetu ya wataalamu ya maafa ya wilaya ambayo mwenyekiti wake ni mkurugenzi wa baraza la mji Kaskazini A, inapaswa kuleta timu ya wataalamu kuweza kuja kufanya tathmini ya athari iliyotokea ili tuone kwa namna gani athari hiyo tunaweza tukaibeba katika ngazi ya wilaya, au kama itakuwa iko zaidi ya hapo tuweze kuiarifu serikali kuu kwa maana ya kamisheni ya kukabiliana na maafa kitaifa, wao waweze kuona kipi kinaweza kikafanyika katika jambo hili.
Tunatizama zile hurdles ambazo wafanyabiashara wanazipata kuhakikisha kwamba taasisi za serikali zinaenda, kila taasisi inaenda kivyake vyake kwenye kukagua na kusababisha usumbufu. Tunatengeneza ukaguzi wa pamoja sisi kama taasisi za umma kuhakikisha kwamba kama OSHA ana mpango wake kukagua taasisi X, basi na sisi tuwe na sehemu ya kwenda kukagua kwa wakati huo huo mmoja. Nia ni kuondoa usumbufu kwa wawekezaji, lakini pia kuongeza ufanisi kwenye mazoezi yetu sisi kama taasisi za serikali zifanye hizi kazi zikiwa zina malengo mamoja. Lakini pia kuongeza compliance kwamba leo mamlaka za utoaji wa leseni zinapotoa leseni zihakikishe kwamba component ya bima imezingatiwa ili kuepuka hizo compliance za taasisi nyingine zisiweze kutekelezwa. Kwa hiyo tumeshukuru sana mkutano huu ambao tumekuwa na mkuu wa mkoa na wadau na viongozi wa taasisi mbalimbali. Tumejadili na tumefikia mwafaka wa kuanza zoezi la ukaguzi wa hoteli zote ambazo zilizoko Zanzibar kama sehemu ya kuanzia kuhakikisha kwamba wana comply. Lakini pia tunafanya ukaguzi wa hizi hoteli na wawekezaji kuhakikisha kwamba wanakata bima kwenye maeneo yao wanakatia bima, wanakata kwa kutumia kampuni za ndani ili kulinda uchumi wa nchi yetu, lakini pia kuongeza ajira kwa mapato ambayo yanapatikana kwenye nchi yetu, kwa sababu makampuni yanayoingiza watazokusanya hizo premium au hizo tozo, basi wataongeza Ajira na kuongeza kutoa tatizo la ajira ambazo zinawakabili wananchi wetu.